Waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kuwa Ofisi ya Uhamiaji Mkoa wa Dar es Salaam imeendelea katika mkakati wa kudhibiti wahamiaji haramu na dira yetu ya Pekenyua Tukufukunyue. Kwa kipindi cha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 tumekamata jumla ya wahamiaji haramu 90. Kati ya hao wawili walikuwa raia kutoka DRC, mmoja Komoro na raia wawili kutoka Kenya. Vile vile tumefanikiwa kukusanya fine kwa ajili ya wale ambao ni watumishi katika mashirika na makampuni mbalimbali kupitia watu kama 84. Zimepatikana dola za Kimarekani 50,400. Mataifa ambayo yametozwa malipo maalum, yani special pass, ni kutoka China 54, India 21, Misri wawili, Philippines wawili, Malawi moja, Sri Lanka moja, Kenya moja, Lebanoni moja pamoja na Nepal. Wito wangu kwa jamii, natoa wito kwa wageni wote wanaoishi mkoa wa Dar es Salaam kuzingatia sheria za uhamiaji. Ni vibaya kuishi katika mkoa wa Dar es Salaam bila kuwa na kibali chochote, hasa kwa wale wa machinga Warundi wanaoingia nchini na kuanza kuuza kahawa, madafu, biskuti, pipi, kutengeneza kucha. Tafadhali wote mzingatie sheria. Aidha, kwa wote wanaojijua ni wahamiaji haramu, nilikuwa ninawapa amri ya kuondoka mara moja mkoani Dar es Salaam. Vile vile natoa onyo kwa wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutowahifadhi wahamiaji hawa, kwa maana kwao itakuwa ni ngumu sana kulingana na sheria yetu ya uhamiaji kifungu cha 46 sura ya 54 na rejeo la mwaka 2016 kinachosema kwamba atakayebainika kutunza wahamiaji haramu atafungwa miaka 20 pamoja na mali zake kutaifishwa. Naendelea kuwasihi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kutuletea taarifa zinazohusu wahamiaji haramu popote pale walipo. Tutashirikiana nao na tunaahidi kuwatunza, hatutawataja hadharani. Kuhifadhi wahamiaji haramu ambao mara nyingi wanakuwa wanatoka mataifa mbalimbali ni hatari, kwa sababu huwezi kufahamu nia ya mhamiaji haramu huyo. Akiwepo hapa nchini anaweza kuhatarisha amani na kuharibu usalama kabisa wa nchi pamoja na wananchi na mali zao. Kwa hiyo basi, wewe mwananchi unaishi karibu na mhamiaji haramu, epuka na ogopa kumuhifadhi mhamiaji haramu kwa sababu adhabu yake ni kali. Kama nilivyorejea mwanzoni, kifungu cha 46 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 inatoa adhabu ya kifungo cha miaka 20 na faini milioni 20 utakapopatikana umemhifadhi mhamiaji haramu. Pia endapo atakutwa katika nyumba yako, nyumba yako itataifishwa. Hata kama watakutwa kwenye gari lako, gari hilo litataifishwa. Ogopa wahamiaji haramu.